What's up guys, mambo vipi? Bwana, karibu sana ndani ya Gabizo Tech. Kama ni mara ya kwanza unatembelea channel yetu, ni kwamba uchukue nafasi hii au uchukue wakati huu kwa kubonyeza button ya subscribe. Bwana, Gabizo Tech ni channel pekee ambayo inakupa teknolojia, inashare maujanja mbalimbali yanayohusiana na tech kwa lugha nyepesi sana, kwa lugha ya Kiswahili kabisa. Okay guys, siku leo nakuelekeza ni namna gani unaweza kupata link ya magrupu ya WhatsApp. Je, kama wewe unatamani kupata malinki ya group ya WhatsApp lakini hauna community kubwa kwamba watu ambao wanaweza kukusaidia wewe kukunga katika magrupu ya WhatsApp, na wewe unapenda sana kuchat, unapenda sana kuchat na watu katika magrupu ya WhatsApp. Sasa nakupa njia au mbinu rahisi sana ambayo inaweza kusaidia wewe kwenda kupata malinki ya grupu ya WhatsApp bure kabisa, bila kulipia, bila kuadiwa na mtu yoyote. Na nilikuwa napata linki za group la WhatsApp, utake wewe tu, utake group hata 100 kwa siku, wewe unapata magrupu ya WhatsApp. Hii njia inaenda kukusaidia. So hata kama ni watu wale wanaofanya online business, wazee wa self for self, so hii njia inaenda kuwasaidia sana nyie kupata magrupu ya WhatsApp. So cha kufanya ni kusikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, ni kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kutoa comment yako yoyote ile hapo ndani ya video. Pia kwa wadau wa kubeti, pia hii ni mbinu pekee ambayo inaweza kusaidia kupata magrupu ya kubeti mengi sana. Okay? So cha kufanya ni kusubscribe, afu tuende tu pamoja tukaangalie hii video, nikuelekeze namna gani unaweza ukaweza kujoin katika magrupu ya WhatsApp mengi mengi. Okay guys, bila kupoteza muda, kitu cha kwanza kabisa ili uweze kupata magrupu mengi ya WhatsApp inabidi unatumia mtandao wa Facebook. So kama unatumia Facebook ndo unaweza kupata link ya magrupu mengi ya WhatsApp bure kabisa pasipo kulipia kitu chochote kile. So uingia katika Facebook yako unayoitumia, account yako unayoitumia wewe ya Facebook. So then bonyeza sehemu ya kusearch hapo. Katika sehemu ya kusearch hapa, search kitu ambacho unapenda. Kama unapenda, yani unapenda magrupu ya aina gani ndo ya search hapa. Kifano mimi napenda magrupu ya, iseme napenda magrupu ya Yanga, si ndio hivyo? Ili nijue taarifa za Yanga. So nita search Yanga. Ukisha search Yanga, njoo sehemu imeandikwa groups hapa. Ukishasema group, njoo hasa hapa ili kupata link ya magrupu ya WhatsApp. Tafuta group ambayo lina members wengi, member wengi sana wa hilo group. Kama ile kwanza kabisa ina member kama 300,000 hivi. So nitajoin katika hilo group. So unaweza kuona nimejoin katika hilo group. Baada ya kujoin nimeview group. Baada ya kuview group sasa una ili kuangalia au kujua na kupata, ili kupata linki za magrupu ya WhatsApp. Sasa hapo kitu cha kufanya sasa, njoo sehemu ya kusearch hapa ndani ya ile group. Group lolote ile, kumbuka. So then kisha search, andika WhatsApp group link. Au unaweza kaandika hata WhatsApp link, lakini the best sana uandike WhatsApp group link. So then ukishaandika WhatsApp group link, so itatokea linki nyingi za WhatsApp. So hizi ni posti ambazo zenyewe zina link ya WhatsApp. Yaani ukisearch WhatsApp link kwamba zile bot automatically, kama kuna mtu ashaiposti link ya group la WhatsApp katika hilo group, lazima utapata hiyo link ya group la WhatsApp. Kifano sasa hapa naandika WhatsApp group link. So ili uweze kuona. So kama unavyoweza kuona, ukiandika WhatsApp group link itatokea link ya magrupu ya WhatsApp. Kama unaweza kuona hapa kuna hili group la WhatsApp, so kitu cha kufanya hapa ni kugusa link na kujoin. Kama nitagusa na nitajoin katika group la WhatsApp na nitaendelea kukutana na ndugu na wenzangu ambao wote wapo katika hilo group, na nikaendelea kuchat na kupata taarifa kwa urahisi kabisa. Kwa watu wa business na wanaweza kufanya hicho kitu. Hapo ukigusa hiyo link itaload, itakuja sehemu hapo, utajoin chat. Sasa ukishajoin chat hapo utakuwa automatically umeshajoin katika group hilo la WhatsApp. So kama unavyoweza kuona ni hivyo tu, unaweza kujoin katika magrupu ya WhatsApp. Na hivyo unaweza kufanya katika group lolote lile, haijalishi la Yanga. Unaweza kaandika hata vichekesho, unaweza kaandika kubeti ukapata magrupu ya kubeti, unaweza kaandika ujasiriamali ukapata magrupu ya ujasiriamali, unaweza kaandika mahusiano ukapata magrupu ya link ya magrupu ya mahusiano. So kama unavyoweza kuona mimi nachukua group lingine hapa na join. So nikisha join katika hilo group, mwendo ni huo huo. Nikisha join na naiangalia hilo group na kuja sehemu ya kusearch hapo.
Naandika tu WhatsApp group link, then kishaandika WhatsApp group link, linki za WhatsApp zitaanza kutokea kama zenyewe kama unaweza kuona hapa kuna ile group limeandikwa Mejaguta Fans. So kuna magrupu mengi sana ya WhatsApp yanatokea kwa mtu yote ambaye shaituma group link ya group lake katika ile group, basi mimi nitalipata kiurahisi. So kwa njia kama hiyo unaweza ukatumia wewe kupata magrupu mengi sana ya WhatsApp pasipo kuanza kusumbua watu wakupe linki za kujoin katika magrupu yao ya WhatsApp. So tumia hiyo njia kama wewe ni mpenzi wa kuchati na kujoin katika magrupu mengi ya WhatsApp. So hivyo unaweza ukafanya. Kingine kikubwa cha kutosahau hapo ni kujoin katika, ni kusubscribe channel yetu ya Gabizo Tech kwa ajili ya maujanja mbalimbali na trick mbalimbali za teknolojia kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili. Tujifunze teknolojia kwa lugha ya Kiswahili, itakuwa maujanja. Pia kama ungependa kitu chochote kinachosumbua katika simu yako, basi unadondosha tu comment hapo, then hivyo. Kama hivyo nipo na group la Simba, so then kisha group la Simba hivyo na search vile vile WhatsApp group link. So nitapata link ya magroup ya Simba. Bye bye until next time.